Mshike mshike wa kuwania kufuzu fainali za kombe la dunia nchini Urusi zinatarajia kuendelea wiki ijayo, wakati Taifa Stars ikitarajia kucheza na timu ya Malawi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kocha msaidizi wa timu hiyo Hemedi Morocco ametaja kikosi cha wachezaji 24 chenye magolikipa watatu, walinzi saba, huku viungo wakiwa nane na washambuliaji sita watakaoingia kambini Oktoba 1 mwaka huu kujiandaa na mchezo huo.
Walinda milango: Ali Mustafa, Yanga Sports Club, Aishi Manula, Azam FC, Saidi Mohamed, Mtibwa Sugar. Walinzi: Shomari Kapombe, Azam FC, Juma Abduli, Yanga Sports Club, Haji Mwinyi, Yanga Sports Club, Mohamed Hussein, Simba Sports Club, Hassan Isiaka, Simba Sports Club, Kelvin Yondani, Yanga Sports Club, Nadir Haroub, Yanga Sports Club. Viungo: Himid Mao, Azam FC, Mudathir Yahya, Azam FC, Frank Domayo, Azam FC, Farid Mussa, Azam FC, Salum Telela, Yanga, Saidi Ndemla, Simba Sports Club, Deus Kaseke, Yanga Sports Club, Simon Msuva, Yanga Sports Club. Washambuliaji: John Bocco, Azam FC, Rashid Mwandawa, Mwadui FC, Ibrahim Ajibu, Simba Sports Club, Mbwana Samatta, TP Mazembe Kongo, Thomas Ulimwengu, TP Mazembe Kongo na Mrisho Ngassa, Free State Stars, Afrika Kusini.
Morocco pia alizungumzia sababu za kikosi hicho kuwa na asilimia kubwa ya wachezaji waliocheza katika mchezo dhidi ya Nigeria, licha ya kuwa ligi imeanza na tayari wachezaji kadhaa wameonyesha uwezo mkubwa lakini hawamo kikosini. Timu hiyo itavaana na Malawi Oktoba 7 katika dimba la Taifa kabla ya mchezo wa kurudiana siku 3 baadaye huko Malawi.